Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine tena ambao tunakuwa tunasogezeana vitu ambavyo vimechukua nafasi kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, na leo tuko na moja kati ya issue ambayo of course inamhusu moja kati ya celebrity mkubwa sana kutokea hapa 255 ambaye of course ana mafanikio makubwa sana katika industry ya music, na tunazidi kuona bwana anazidi kukua kila siku kutokana na ile jitihada ambayo anakuwa anaiweka nje ya jitihada ambayo anakuwa anaiweka ubunifu. Amekuwa akikua kwa kasi zaidi kwa sababu safari yake ya miaka 15 katika industry ya music kuanzia miaka 2009 pale mpaka this time around 2024, imekuwa ni moja kati ya safari ya ukuaji mkubwa sana, na spirit yake imefika katika level ambayo ni hali ya juu sana, na si mwingine bali ni Diamond Platnumz, moja kati ya watu ambao of course wanazidi kuonekana bwana wana mafanikio makubwa, na mafanikio yake bwana naweza nikasema yameweza kupatikana kutokana na jitihada ambazo ameweza kuziwekeza kwenye muziki wake, na muziki naweza nikasema kwamba ni uti wa mgongo wa mafanikio yake makubwa ambayo yuko nayo mpaka hivi sasa. So kuna biggest issue ambayo of course inamhusu Diamond Platnumz, na hii bwana ni inaonyesha dhahiri shahiri kwamba ile ndoto yake kubwa ambayo aliweza kuiweka wazi na watu wakaanza kuwa na doubts nyingi sana, na of course imepita kama mwezi mmoja hivi baada ya kuweza kuzindua Wasafi Festival ambayo of course ya kwanza kabisa imefanyikwa Ruangwa kule au sio bana. Kwenye usiku wa kuzindua Wasafi Festival ambao ulikuwa unaitwa usiku wa Haujui, alishaweka wazi ndoto yake kubwa ambayo yuko nayo ya kudai kwamba anahitaji kuwa tajiri namba moja duniani na of course aiweze kuiwakilisha Tanzania kwa kuwa tajiri huyo mkubwa sana. So watu walikuwa na doubts kuhusiana na hiyo ndoto yake kubwa ambayo yuko nayo, kiasi cha kwamba iliweza kuzua mjadala mkubwa sana, na of course aliweza kupanic kwa kiasi kikubwa sana baada ya moja kati ya watu mjini wanamuita chawa, lakini mimi namwamini kama ni mtu kama ni influencer ambaye anaitwa Mwijaku, aliweza kufunguka mazito kwa kuweza kudai kwamba itakuwa ni ngumu sana kuweza kufikia ndoto yake hiyo ya kuwa tajiri namba moja duniani kutokana na kwamba watu ambao wanamzunguka always hawampi chachu ya yeye kuzidi kukua kwa kasi kufika katika level ambazo ni za hali ya juu sana, kwa sababu still bado anaendelea kumuita bosi bosi, kitu ambacho of course kinamtengenezea mazingira yeye kuwa rezi na vitu kama hivyo, kiasi cha kwamba Diamond Platnumz hakuweza kuridhishwa na maneno hayo, akaweza kucomment chini ya comment section ya Mwijaku, na of course jambo liliweza kuchukua nafasi kubwa sana na kuweza kuwa kubwa sana katika mitandao ya kijamii kwa kiasi kikubwa sana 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 sana. Lakini kuna issue hii ambayo imeweza kuonesha dhahiri shahiri kwamba yale maneno ambayo Diamond Platnumz alikuwa anazungumza basi ameweza kuyamaanisha kweli kweli, kwa sababu siku ya leo kupitia kipande cha Insta story pale, kupitia Instagram yake kipande cha Insta story ameweza kuonesha dhahiri shahiri kwamba ni mtu ambaye of course anakwenda kuwanyoosha wale watu ambao of course walikuwa wanadhani kwamba hawezi kufika katika malengo yake makubwa ambayo amekuwa akiyawish, kwa sababu alianza na lengo la kumiliki gari yake ya ndoto yake ambayo ni Rolls Royce na ameweza kuitimiza, na right now anaelekea kwenye ndoto yake hiyo kwa tajiri namba moja duniani kwa kuweza kuangusha product zake mpya ambazo aliweza kuziannounce pia kwenye usiku wa Haujui wakiwa wanazindua Wasafi Festival. Na of course ameweza kuweka wazi hizi product na ameweka wazi kwa kutumia Insta story yake pale kwa kuweza kuposti bidhaa ambazo zilikuwa zinafunguliwa kwenye container ambazo of course zipo kwenye box fulani la njano outlook yake, lakini zina maneno pale ya Wasafi na vitu kama hivyo na maneno mengine ya products zingine, lakini akaandika ujumbe huu kwamba "Done with billions shillings section, it's a billion dollar time now." Afu akaweka emoji pale ya alien dollar, sign ya dollars na vitu kama hivyo. Hiyo inamaanisha kwamba kwa kusema "done with billions shillings season, it's a billion dollar time now", akiwa anamaanisha kwamba tayari amewekeza takriban mabilioni ya dollars kufanya product hii bwana iweze kuwaka na kuanza kusambaa mjini. Kwa hivyo sasa ni muda wa kuweza kupiga mabilioni Ya dola na kuweza kuyaingiza na vitu kama hivyo. So hii bwana inadhihirisha dhahiri shahiri kwamba ameweza kujipanga kisawasawa kuweza kuhakikisha anafikia ndoto yake kubwa ambayo amekuwa akihitaji kwa kipindi cha muda mrefu kuweza kuifikia kwa asilimia kubwa sana. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tutakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So hii inadhihirisha na kuonesha dhahiri shahiri kwamba Diamond Platnumz bwana, of course, akiplan kitu basi anakuwa amekitengenezea mikakati mizito zaidi kuweza kukifikia. That's why tunaona mambo kama haya yameweza kuibuka na kuweza kuonekana direct kwa kiasi kikubwa sana. Na vivyo hivyo bwana, imeweza kuvuja pia hata video yake ya ujenzi ambayo of course imeonekana yuko site akipromosha moja kati ya mjengo wake mkubwa sana ambao of course itamoja kuwa ni mega mansion ambayo ni ya kizazi kweli kweli, kwa sababu watu wanataka kuona jumba la Diamond Platnumz ambalo atakuwa anaishi na vitu kama hivyo. So tuendelee kusubiria, tutapeana update mbalimbali kuhusiana na vitu ambavyo vinatokea kwenye industry ya kiburudani kwa kuwahusu hawa ma celebrity. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, kwa sababu New Trending for better info.